Naitwa Nyegulila Maseba, ni naibu msajili, niko Mahakama Kuu Dar es Salaam.
Na labda tunapozungumzia ulinzi wa mtoto kwenye upande wa kisheria ikoje hii?
Tunavyoongelea swala zima la ulinzi na usalama wa mtoto, maana yake yule mtoto ambaye yuko katika mazingira hatarishi, serikali inatakiwa imlinde. Sasa tunazo sheria mbalimbali ambazo zinaongelea swala zima la ulinzi na usalama wa mtoto, ikiwemo sheria ya mtoto ambayo inaongelea swala zima la namna gani ya kumlinda mtoto na ni mtoto gani basi ambaye anastahili, anahitaji ulinzi na usalama. Na tunazo kanuni, Child Protection Regulations, kanuni za ulinzi na usalama wa mtoto, ambazo hizo kanuni zinawapa jukumu maafisa ustawi wa jamii kuanza na mtoto tangu huko ambako anafanyiwa ukatili mpaka kufanya hatua zote mpaka kumfikisha mahakamani mtu ambaye anahusika katika kumfanyia ukatili mtoto. Na ni jinsi gani ya kumwepusha huyu mtoto kutokana na ile hatari, kumtoa na kumpeleka mahali pa usalama. Lakini sheria inampa afisa ustawi wa jamii siku zisizozidi 7 kukaa na huyo mtoto ambaye labda amemhamisha kutoka sehemu ambayo anafanyiwa ukatili kwenda sehemu ambayo ni salama, mahali pa usalama, tunaita place of safety. Na baada ya hapo anatakiwa afikishe hiyo, aje mahakamani kuomba amri ya ulinzi na usalama wa mtoto. Zipo amri kadhaa ambazo anaweza akaomba kulingana na mazingira ambayo mtoto yupo. Kwa hiyo ataomba hiyo amri ambayo mahakama sasa ikishatoa hiyo, inaweza ikatoa hiyo amri, sheria inatupa ndani ya masaa aidha saa 42 au 70, 46 au 72 kulingana na amri yenyewe ambayo inaombwa kwenye mahakama. Pamoja na kwamba tunaona wimbi kubwa mtaani la watoto kufanyiwa ukatili, tumeona maafisa ustawi wa jamii wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kurescue hao watoto ambao wanafanyiwa ukatili. Lakini kwa bahati mbaya huku mahakamani huwa tunachukua takwimu ya kesi zote tulizonazo mahakamani, lakini bahati mbaya mashauri ya jinsi hiyo hatujayapata sana mahakamani, hayafikishwi mahakamani.
Kwa licha ya kuwa matukio haya ya kuwafanyia ukatili watoto wakiwa mengi, lakini kwenye upande wa kimahakama hayafiki kabisa.
Kwenye upande wa kimahakama, labda nikiangalia, tunazo registers za mahakama za watoto ambazo tumeziandaa hivi karibuni, lakini mpaka saizi kama kuna mashauri yaliyoripotiwa yaliyoandikwa kwenye zile registers zetu, sidhani kama yanazidi 10 kwa mahakama zote 141 tulizonazo.
Na hapa tatizo inaweza likawa nini? Ni kwamba watu wanaogopa kwenda kushtaki ama ni uoga tu?
Mwenye jukumu la kuleta hilo shauri la jinsi hiyo mahakamani ni maafisa ustawi wa jamii ambao wako chini ya local government, halmashauri. Mimi nadhani changamoto, kwa sababu sheria imerahisisha kabisa namna ya kujaza fomu na kumleta huyo au kuileta hiyo kesi ya huyo mtoto ambaye yuko katika mazingira hatarishi, kuileta hiyo kesi mahakamani ya ulinzi na usalama wa huyo mtoto. Kanuni za uendeshaji wa mashauri ya watoto ambazo Mheshimiwa Jaji Mkuu amezitunga, amezitengeneza tangu mwaka 2016, zina fomu maalum ambayo kazi ni kujaza tu, ni kazi nyepesi, na hizo kesi zinafunguliwa mahakamani bure kwa sababu wanaotakiwa kuzileta mahakamani ni halmashauri chini ya kitengo cha ustawi wa jamii. Lakini changamoto nadhani ni uelewa tu namna ya kujaza ile fomu na kuleta hilo shauri mahakamani. Lakini ukiangalia ni simple, na kwenye halmashauri kuna wanasheria wa halmashauri ambao kwa mwanasheria yoyote akiisoma ile fomu anaweza akaijaza. Kwa labda tu ni kutoa rai kwamba kwa local government wanapokutana na watoto ambao wako katika mazingira hatarishi, basi wachukue hatua tu, wawatumie maafisa ustawi wa jamii na wanasheria walioko katika local government na kujaza hizo fomu na kuleta mahakamani. Na kesi hizo kwa sababu ni serikali wanaofungua ni bure, hawalipi fedha yoyote.